Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in.
قال الشيخ حفظه الله تعالى: وأما التسمية بأهل الحديث وأهل الأثر فهي موجودة كما قلت في كلام العلماء كالإمام أحمد والبخاري وغيرهما. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: كما في المجموع مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة، ثم ساق مذهبهم سماهم بأهل الحديث والسنة والجماعة. وقال الإمام أبو حاتم الرازي الحافظ: من علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. وأخرج الخطيب رحمه الله تعالى في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح عن أحمد بن سنان القطان أنه قال: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث، فإذا ابتدع الرجل نزع حلاوة الحديث من قلبه. وسبب هذه التسمية بينه الحافظ اللالكائي بقوله: ثم كل من اعتقد مذهبا فإلى صاحب مقالته التي أحدثها ينتسب، وإلى رأيه يستند، إلا أصحاب الحديث، فإن صاحب مقالتهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهم إليه ينتسبون، وإلى علمه يستندون، وبه يستدلون، وإليه يفزعون، وبرأيه يقتدون، وبذلك يفتخرون، وعلى أعداء سنته بقربهم منه يصولون، ومن يوازيهم في شرف الذكر ويباهيهم في ساحة الفخر وعلو الاسم.
Naam. Wiki iliyopita tuliona katika nukta thalitha kielezea baadhi almusammayat ash-shar'iyyah li salafi salih. Tunaona at-tasmiyatu bi ahli as-sunnah wal jamaa, kisha at-tasmiyatu bi ahli al-hadithi wal athar. فهي موجودة كما قلت في كلام العلماء كالإمام أحمد والبخاري وغيرهما. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في المجموع الفتاوى: مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة، ثم ساق مذهبهم فسماهم بأهل الحديث والسنة والجماعة. وقال أبو حاتم الرازي الحافظ: من علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. وأخرج الخطيب وهو أبو بكر أحمد بن علي بن ثابت رحمة الله تعالى عليه في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح عن أحمد بن سنان القطان أنه قال: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث، فإذا ابتدع الرجل نزع حلاوة الحديث من قلبه. Tulisimama katika sentensi hii. وسبب هذه التسمية بينه الحافظ اللالكائي بقوله، na sababu ya kuitwa hivi kwamba ahlul hadithi au ahlul athar amebainisha al-Hafidh al-Lalakai katika sharh usuli i'tiqadi ahli sunna aliposema: thumma kullu man i'taqada madhhaban, kisha kila yule ambaye aliitakidi madhhabu fulani, fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasibu, basi atajinasibisha kwa yule, atajinasibisha na maneno ya yule aliyeanzisha yale madhhab ama aliyeanzisha ile fikra. Ina maana mfano watu wa Hizbu Tahariri, watu wa Hizbu Tahariri daiman yantasibuna ila man? Taqiyuddin Nabahani. Taqiyuddin Nabahani. Kila wakizungumza hawa Hizbu Tahariri watajinasibisha kwake.
Hivyo hivyo watu wa Ikhwan al-Muslimin, Muslim Brotherhood, wao wanajinasibisha ima kwa Sayyid Qutb au Hasan al-Banna, kwa sababu yeye au hawa ndio waanzilishi wa madhehebu hii, madhehebu at-takfiri, madhehebu ya takfiri ya Ikhwan al-Muslimin. Au Jamaati Tabligh, wao makala yao wanajinasibisha kwa nani? Muhammad Ilyas al-Kandahlawi, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa pote hili. Ina maana kwamba kullu man i'taqada madhhaban fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasibu, basi kila yule ambaye atakaitakidi madhehebu fulani akayafuata madhehebu hayo, basi kwa yule mwenye yale maneno basi kwa kila alichokianzisha yeye ndio atakuwa mwenye kujinasibisha na yule bwana kwa yale aliyoyaanzisha. Tumeona Hizbu Tahariri siku zote wao ni khilafa, wakizunguka misikitini khilafa, wakizunguka huko khilafa, simfahamiana. Wakija Ikhwan Muslimina wao bana lazima wapate uraisi, ghayatuhum al-kursi. Ukipata uraisi basi hapo ndio washafikia mwisho wa dawa yao. Kandahlawi na watu wake wa tablighi, ukitoka siku tatu basi wewe ushakuwa Muislamu wa dini kamili. Usipotoka siku tatu Uislamu wako wa dini kamili haupo. Kwa haya nini wametoa wapi haya? Wameyachukua kwa wale walioanzisha hizi madhehebu zao. Wa ila ra'yihi yastanidu, na vile vile atajiegemeza katika rai ya huyo aliyeanzisha hayo madhhabu. Illa ashab alhadithi, isipokuwa tu wale watu ashab alhadithi, wenye kufuata hadithi, kufuata Qur'ani na Sunna, wao fa inna sahiba maqalatihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao yule mwenye maneno yao wao ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale maneno wanayoegemea, yani zile hadithi wanazoziegemea, msemaji wake ni nani? Msemaji wake ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo basi ikiwa ndiyo yeye, fahum ilayhi yantasibun, basi wao ahlul hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanajinasibisha kwamba wao ni watu wa hadithi, wao ni ahli sunna, wao ni masalafu salih, wao wanafuata mwenendo wa Mtume sallam, wao ni watu wa sunna. Sisi tumefahamiana? Ilayhi yantasibun wa ila ilmihi yastanidun, na kwa ilmu ile aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam wao ndio wanaegemea, hawaegemei sehemu nyingine, wakaegemea katika maneno ya falsafa kwamba sijui mwana falsafa gani kasema nini, sijui mshairi fulani sijui kasema nini, mtu alikuwa kalewa pombe ya tende huko, basi akasema maneno mtu akayashika, qala shair, qala ايش, qala shair, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bwana. Sawa. Wa ila ilmihi yastaniduna, na katika ilmu ya Mtume ndio anajinasibisha nayo, wanaegemea kwake. Wabihi yastadillun, na kwa hiyo ilmu yake ambayo ndio hadithi hizo ndio wanatolea dalili. Ndio tawaona kila akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, qala. Baadhi ya misikiti hapa mjini ukiingia ukishaanza tu qala Rasulullah sallallahu, watu wanainuka. Unaona hao wanapokuta viatu hao wanaondoka. Lakini ukisimama ukasema qala Hasan al-Banna, qala mzee wa kunukuu, qala mzee wa magazeti, qala an-Nuru, basi watu sasa wanakuangalia wana shughuli hapa ipo. Shughuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wala ibtada'u, na wao wanajiegemeza katika makula yao jamaa zao. Ukisema qala Rasulullah, oh, tena ule mukaddima ukianzisha ndio vurugu kabisa. Fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nari. Unaona mmoja mmoja hao, sisi tufahamiana, watabakia ahlul hadith, watabakia huyu bwana anataka kutupa faida gani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walio wabihi yastadillun, na kwa hadithi hizo ndio wanatolea dalili. Wa ilayhi yafzaun, na kwake yeye wao ndio wananyenyekea kwa kutekeleza yale maamrisho yake. Wa bira'yihi yaqtadun, na kwa rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio wanaiga na kuyafuata. Wabidhalika yaftakhirun, kwa hayo yote ndio wanajifakhiri wao. Ahlul hadithi yaftakhirun, naam naftakhiru. Sasa Tusijifakharishe bwana, tunajifakharisha kwa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana ajidai wewe, najidai ndio, sio kumfuata Mtume sallama. Nyinyi mnafuata watu tu wasiopewa wahi, watu ambao hawana lolote. Sisi tunafuata Mtume bwana. Lazim naftakhiru na haqu naftakhira bwana, la liannana naqtadi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala a'dai sunnatihi biqurubihim minhu yasulun, na juu ya wale maadui wa sunna ya Mtume sallam, biqurubihim, waliokuwa karibu nayo, yasulun, wakabiliana nao. Na hivi ndivyo walivyo ahlul hadith, kukabiliana na maadui wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na kuangalia yeyote atakayekuwa, awe mrefu sana, awe mfupi sana, awe mkubwa, lakini adui wa sunna ya Mtume sallama, ahlul hadithi, ahlul athari watakabiliana naye popote alipo, na wala hawatamuogopa, kwa sababu ni himaya ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kulinda, kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni ibada. Tufahamiana, ni ibada. Kama ukumlinda Mtume, ukamlinda Hassan al-Banna, ukamlinde Saidi Qutb, ukamlinde Maulana Kandahlawi Aliyasa Tablighi, au Hizbu Tahariri, au la yunasun, watu tu wametunga tunga mambo yao, wameondoka zao. Sifahamiana kwamba wanakabiliana na maadui wa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utakuta ahlul hadithi zama zote, kwanza ni wachache zama zote, kwanza wana uadui wa kila aina, mashia, masufi, matakfiri, watu wote wana uadui na ahlul hadithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ahlul hadithi ukabiliana na wale ambao wanaofanyia uadui sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vyovyote watakavyokuwa, kwa sababu kwa wao ni Mtume sallam ni bora kuliko nafsi zao, kuliko nafsi za wazazi wao, kuliko watoto wao. Mtume sallam ndio bora kwa wao. Simefahamiana? Kwa hakuna yote aliyokuwa bora kwa Mtume sallam. Kwa leo kwa nini mtu achezee sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa siku zote ahlul hadith wanakabiliana na ima kukabiliana kwa hoja, kwa kubainisha dhalalati, upotevu wa watu hao, ama kukabiliana katika mijadala mbalimbali na midakhala mbalimbali, kubainisha uovu kwa kuandika na kuwafanyia radi za aina mbalimbali watu hao. Faman yuwazihim fi sharafi dhikri, faman ni nani ambaye atakuwa sawasawa nao, atakuwa sawasawa na watu wa hadithi na ahlul hadithi fi sharafi dhikri, katika utukufu huu wa utajo wao, wayubahihim fi sahati alfakhri, na ni nani atakayefanana nao, na ni nani atakayefanana nao fi sahati alfakhri, katika uwanda wa kujifakharisha? Hakuna, kwa sababu ahlul hadith wanajifakharisha wao wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wako na Muhammad Nasoro, wengine wako na Abdul Qadir Jilani, wengine wako na Abdul Hasan sijui mdudu gani, wengine kule wako na Tijani sijui nani sijui, wengine wako na Furugu, wengine wako na Osama bin Ladini, wengine wako na Bakari Baghdadi, wengine sijui wako na Qaradawi, wengine sijui wako na nani, lakini ahlul hadithi wao wako na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman yuwazihim fi sharafi dhikri wa yubahihim fi sahati al-fakhri wa uluwi al-ismi, na ni nani atakayefanana nao fi sahati al-fakhri, katika uwanda wa kujifakharisha, wa uluwi al-ismi, na kuwa na jina bora? Hakuna. Wao wana jina bora kuitwa ahlul hadithi au ahlul athari. Idh ismuhum ma'khudhun min ma'ani alkitabi wa sunna, kwani jina lao limechukuliwa kutoka katika maana ya Qur'ani na Sunna. Wayashtamilu alayhima litahaqquqihim bihima, na linakusanya kitabu wa sunna na vile vile kwa vile kwa kuthibitisha kwao hicho kitabu na sunna, au liikhtisasihim biakhdhiha, au kwa ule ukhususia wao wa kuchukua min kitabu ya sunna. Fahum mutaraddiduna fi intisabihim ila alhadithi baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi.
Kwamba wao mutaraddiduna ni wenye kutaraddad kwenda huku na huku, fi intisabihim ila alhadithi, katika kujinasibisha kwao katika hadithi, baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, faqala ta'ala Allahu nazzala ahsana alhadithi, Allah ameteremsha maneno yaliyokuwa mazuri, fahuwa alquranu, na hiyo ni Qur'ani, fahum hamalatul Qur'an, basi hao ni wabebaji wa Qur'an. Kwa maana gani? Wa ahluhu ni watu wa Qur'an, wa qurra'uhu na wasomaji wa Qur'an, wa hafadhatuhu na wahifadhiji wa Qur'an. Wa mahamalatul Qur'an kwa maana hiyo ni wenye kuisoma, wenye kutekeleza yale maamrisho na vile vile wenye kuhifadhi. Sawa. Wa baina an yantamu ila hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na baina ya kujinasibisha katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahum naqalatuhu, basi wao ndio wanakiliji wa hadithi ya Mtume sallam, wa hamalatuhu, na ndio wabebaji wa hadithi za Mtume sallam. Ina maana kuzinakili kutoka kizazi kwenda kizazi kingine, kama mnavyojua hadithi zilivyonakiliwa kuanzia mushafahatan kisha kitabatan kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa masahaba, masahaba wakazinakili wakazipeleka kwa matabiina, hivyo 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 mpaka imma katika zamano tadwini sunna zikaandikwa zile katika vitabu, na vile vitabu vikahifadhiwa vizuri kabisa kwa isnadi zake, vikawa vimeendelea kuwepo mpaka karne zetu. Nani ambao wamebeba na kuhamisha? Ni ahlul hadithi. Umebeba wakazihamisha, ima wamebeba katika vifua vyao au umebeba katika vitabu vyao, mpaka leo tumezikuta na sisi tumeingia katika mkondo huo wa kuwa ni ahlul hadithi wa ahlul athar. Fala shakka annahum yastahiquna hadha al-ism, hakuna shaka yoyote kwamba hawa wanastahiki jina hili la ahlul hadithi, liwujudi maana yaini fihim, kwa kupatikana maana mbili ndani yake, limushahadatina anna iktibasa an-nasi likitabi wa sunna minhum, kwa kushuhudia kwetu kwamba hakika watu ile kukichukua kustafidi kutoka kitabu na sunna, kuchukua kutoka kwao. Ina maana watu wamechukua kitabu na sunna kutoka kwa ahlul hadithi, wamechukua ilmu kutoka kwa maulama ahlul hadithi. Iza ilmu shar'i feni kitabasna, watu wamechukua kutoka wapi? Qala Allah kadha, qala Rasul sallam kadha, maana hadhihi al-aya kadha, maana hadha al-hadith kadha, min fain? Min ahli al-hadithi. Simefahamiana? Anna iktibasa an-nasi al-kitaba wa sunnata minhum, ile kustafidi watu na kupata watu kutoka katika kitabu na sunna wamepitia kwao ahlul hadithi. Ina maana kungekuwa hakuna watu wanaojishughulisha na hadithi, hizi hadithi zingepotea. Lakini kila zama Allah tabarak wa taala amewaweka watu kushughulikia hilo, sio kushughulikia tu hamalatuhu, hapana, bali vile vile katika ufahamu na kufundisha. Katika zama zetu katika hilo waliotangulia mbele kabisa ni al-Imam al-Muhaddithin wa huwa Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambapo amefanyia kazi ilmu hii zaidi ya miaka 50. Yule bwana rahimahullahu ta'ala ni Imam al-Albani, asili yake si Mwarabu, ni katika wazungu akitokea maeneo ya Albania, akihamia katika miji ya Sham na mzazi wake akiwa na miaka 5 au 6, lakini akaja akasoma mutawasit ibtidai, mutawasita, thanawi, kisha akaingia katika maktaba kuanza kufuatilia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akawa ni bingwa, ni katika jahabidha minal ulama, katika maulama bobezi mno ambao wameilinda sunna hii. Na leo uwezo ukapita misikiti ya ahli sunna wal jamaa ikapita mwezi wazungumzaji wasiseme sahahahu al-Albani au dha'afahu al-Albani, hakuna kitu kama hicho. Misikiti miwili mikuu Maka na Madina, makhatibu waweza kamaliza mwezi bila kutumia riwaya ambayo sahahahu al-Albani au dha'afahu al-Albani au hasanahu. Simfahamiana kwa ile kazi aliyoifanya Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wa itimada al-bariyati fi tashihihima, na viumbe wametegemea tashihi Sawa, ya watu wa hadithi. Ina maana wanadamu Waislamu na makufar wote wametegemea tashihi ya watu wa hadithi. Ndio hii Sahahu al-Albani. Tukisema kufar mtu anaweza akashangaa inakuwaje makufar wao wanafuatilia hadithi kwa lengo la tashwihi al-Islam, kwa lengo la kuuvuruga Uislamu. Wameandika kitabu chao, bwana mmoja akiitwa W Senk, Mholland asili yake, ameandika kitabu kikubwa ambacho kimekuja kufanywa tarjama na Muhammad Fuad al-Baqi, Masri huyu. Hiki kitabu ni Miftahu Kunuzi Sunna, ambapo walikuwa amekiandika takriban kwa muda wa miaka 23 wanaandika hiki kitabu. Wanaandika kitabu hiki kwa lengo lake ni nini? Lengo lake warahisishe, wapate urahisi na kuwarahisishia makafiri wengine kuzifikia kwa haraka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hicho hicho Waislamu walipokiangalia kinatufaa, mimi niko nacho. Kinatufaa, ukitaka hadithi unapita mle unaangalia kwa jina gani, neno gani unataka, neno fulani, inamal a'malu binniya binniyat. Tambo hadithi hii katika Bukhari kwa hadithi namba kadha, katika Muslim hadithi namba kadha, katika fulani hadithi namba kadha. Yanaweza kutajia vitabu hadithi hii katika vitabu vyote ambavyo vilivyomo iliyomo hadithi hii. Na maana kwa ukichukua hadithi ukiangalia baada ya kuanza kupekua makaratasi safha ni kwa wepesi mno. Lakini wao wamekiandika hiki kiwarahisishie ule mradi wao wa kuuvuruga Uislamu. Ndio utakuta katika maktaba nyingi Ulaya wakizungumzia Uislamu wanazungumzia Uislamu wa ugaidi, uovu. Sio Uislamu halisi. Kina nani wanafanya kazi hii? Ni hawa watu ambao wanaitwa mustashriqun. Kwa hawa nao wanategemea tasihi. Leo hii hawawezi wakafanya lolote mpaka waangalie Albani amesemaje. Hawezi, kwa sababu kwanza ili uweze kupotosha watu lazima ujue usahihi wa lile jambo la wenyewe kwanza, alafu ndio uweze kupinda na kuchepuka. Kwa akasema wa itimadi albariyati fi tashihihima alayhim, na kuegemea na kutegemea watu kutegemea tashihi za sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim juu ya watu wa hadithi. Ina maana tashihi ya kitabu ya kitashihi kitabu wa sunna wametegemea kuwategemea kina nani? Alaihim, kuwategemea watu wa hadithi, watu wote. Je, basi hiyo hebu angalia Albani kasemaje, Ibn Hajar kasemaje, At-Tabarani kasemaje, Ibn Daqiq Al-Baihaqi kasemaje, Al-Bukhari kasemaje. Tumefahamiana? Daraqutni amesemaje? Kuwategemea kina nani? Kuwategemea ahlul hadithi, na hii ni sharafu yao. Kwa hiyo Sheikh Al-Bukhari rahimahullah ta'ala Abdurrahimi ameweka maneno haya lengo lake kuthibitisha kwamba maulama wa ahli sunnah wal jamaa wakiwaita ahlul hadithi wanaokusudia ahli sunnati wal jamaa. Si tunafahamiana? Ndio ameweka ushahidi wa maneno haya kuonesha ndani yake inapatikana kwamba ahlul hadithi hum ahlu sunnati wal jamaa. Akaweka maneno mengine ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, nahnu la na'ni bi ahli al-hadithi al-muqtasirina ala sama'i, sisi hatukusudii ahlul hadithi ni wale ambao walioishia kusikiliza hadithi tu wakasikiliza na hivi, au wakaishia kitabatihi, wakaishia katika kufanya nini, katika kuandika hadithi au riwayati, au kaishia kama tunakusudia labda tukaishia kwa wale ambao wanapokea hadithi peke yake. Bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi zahiran wa batinan, ittiba'ihi batinan wa zahiran, wa kadhalika ahlul Qur'an. Akasema bali sisi tuna maana kwamba tuna nani bihim, tunawakusudia hao kula man kana, kila yule aliyekuwa ahaqqa bihifdhihi, mwenye kuhifadhi, wa haqqa bimaarifatihi, na mwenye kuifahamu hizo hadithi, wafahamihi, na kuzifahamu, kuzitambua na kuzifahamu, Dhahiran, katika hali ile ya dhahiri, wa batinan, na katika zile maana zilizojificha. Ilmu kama ilmu, kuna maana zingine ziko wazi kwa kila mmoja, lakini kuna maana zingine ni maana ambazo zimejificha. Wale wanaokusudiwa ni hawa ambao wanafahamu na kutambua hizi hadithi, maana yake iliyokuwa wazi na maana iliyojificha. Wattibaihi batinan wa dhahira, na vile vile namkusudia yule mwenye kufuata hiyo katika hali ya siri, wa dhahira, na hali ya wazi. Wakadhalika ahlul Qur'an, na hivyo hivyo tukiwakusudia ahlul Qur'an ni wale wenye kuhifadhi Qur'ani, wenye kuisoma Qur'ani, wenye kufahamu maana yake ile Qur'ani na kuifanyia kazi ile Qur'ani, ndio wanaitwa ahlul Qur'ani, au wakaitwa ahli hadithi, wenye kuzihifadhi Qur'ani, wenye kuzisoma Qur'ani, wenye kuzitambua, wenye kuhifadhi hadithi, wenye kufahamu hadithi na wenye kufanyia kazi hadithi. Hao ndio wanaitwa ahlul hadithi. Sio ahlul hadithi kwa sababu yeye anasoma hadithi akahudhuria katika Darsa ya Bulughul Maram au 40 Nawawi au Sahih Muslim wa ghairi, au akawa yeye kazi yake ni kuandika. Na zama zilizopita walipatikana watu wao wana miandiko mizuri, wakawa wanaziandika zile hadithi, lakini si watu ambao wanafuata yale mafundisho. Kwa hawakusudiwi hawa. Ahlul hadithi wanakusudiwa ambao waliokusanya maana zote, mwisho maana ya kufuata hadithi, ambao hao ndio ahli sunnati wal jamaa, hao ndio ahlu al-athar, hao ndio as-salafu as-salih, yani masalafu.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.